Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa afya njema. Namshukuru pia Mungu kwa kunitunza hata sasa ni mzima. Napenda kuishukuru madhabahu kwa nafasi hii ya pekee, kwa sababu Mungu pekee ndiye anayetupa amani. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale ambao mnifahamu, mimi ndo Mshindi Mwasibata. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na mshukuru Mungu kwa kunipa kibali hata sasa naweza nikazizungumza habari zake. Siwezi nikawa mwongeaji, ila ni mwongeaji sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunaanza hivi. Mwambie jirani yako yeye ndo anaondoka. Kama atakuacha huwa anaenda na muda. Yes. Mimi ni mwalimu, nafundisha. Somo langu leo nitatoa surprise kwa watu wachache. Nimeweza kulitoa kwenye kopi, liko kwa mfumo huu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari zinasema nguvu ya upendo inayobadilisha maisha. Jina Bwana libarikiwe. Kwa leo kwa watu 50 wataondoka na hizi karatasi. Jina Bwana libarikiwe. Kwa sababu Mungu pekee ndiye ametupa neema ya sisi kuzizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa heshima na taazima nitaanza kwa baba zetu huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Pia kuna mama zangu hapa. Mimi naenda na protocol. Alafu baada ya hapo najua nitasaidiwa. Amen. Yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naamini Shemans utanisaidia kitu kimoja. Siwezi nikavuruga utaratibu ikiwa Mungu ameweka kitu kwa kila mtu. Jina Bwana libarikiwe. Naamini Shemansi wangu hatakuwa na upendeleo. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuamini apate yule mtu ambaye hakishika karatasi hii kuna kitu anaenda kuondoka nacho. Jina Bwana libarikiwe. Ni somo zuri sana ambalo linaenda kubadilisha maisha yako. Jina Bwana libarikiwe. Natembea na vitabu vikuu vitatu: Yohana 3:16, Isaya 53:3-5, Warumi 5:8. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ninaamini unanisikia, unaenda kupata kitu, kwa sababu Mungu hakuweza kuzungumza juu ya habari ya mtu fulani pekee. Alipozungumza upendo, hakuzungumza kwa ajili ya wale ambao waliisha kufa hawapo duniani. Bwana Yesu asifiwe. Alizungumza pia kwa ajili ya walio hapa, kwa ajili ya wale walio kilabuni muda huu, kwa ajili ya wale ambao sasa hivi wako kuifanya dhambi ila waijui. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaposemea neno upendo, yawezekana ukawa hujui, ukaamini ni mahusiano ya kila siku, ni mahusiano ya baba na mama, au ni mahusiano ya baba na mtoto, ni mahusiano ya mama na mtoto. Hapana, naongelea upendo juu ya mtu ambaye alijitoa kwa ajili yako ukaokolewa. Jina Bwana libarikiwe. Alijitoa kwa ajili ya dhambi zako ukaokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kanipa kibali cha kuzungumza, cha kuombea wagonjwa, Hata ninaposema hivi, Mungu yuko kazini akizungumza na mtu juu ya madhabahu hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unadaiwa, unaweza ukasema mimi nadaiwa, lakini Mungu ninayemwamini mimi na aliye juu ya madhabahu hii ambaye amenipa kibali cha mimi kukanyaga mahali hapa, ninaona nguvu za Mungu zikitembea. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ninasema ninaona nguvu za Mungu zikitembea. Kwa nini? Kwa sababu naona moto tu umetawala juu ya anga hili. Bwana Yesu asifiwe. Naona moto tu umetawala juu ya anga hili. Kwa sababu siku naambiwa Bwana Mungu katoa kibali, siku ya Ijumaa utasimama. Nilikaa nikatafakari, niliumia, nilitamani nilie, nilitamani nicheke, lakini kwa sababu Mungu amelisimamisha kusudi. Kuna wakati roho ya hofu na woga iliingia, lakini Mungu akasema nenda kazizungumza habari zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upendo tunaozungumza hapa ni wa yule ambaye yuko tayari kufa kwa ajili yetu sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko tayari kuteseka kwa ajili yetu sahihi. Tunajua ikatokea reaction yoyote hapa, wakaja majambazi na silaha zao kali, kila tunataka tumpate mtu huyu mmoja ambaye atafariki kwa ajili yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nazungumza, naomba shemasi, anza na watu wazima tu kwanza, ukishamaliza wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa, ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa, wastahili Bwana, wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili. He Bwana Yesu, uliyesimamisha jua, uliyesimamisha mvua, ukastahili sifa mahali hapa. Amina. Mungu awabariki sana. Nimesema huwa tuna ibada sisi, tuna channel iko YouTube, inapatikana kwa majina ya Mwalimu Mshindi Mwasibata. Kwa wale ambao wanapenda kufuatilia kujifunza zaidi, jina Bwana libarikiwe. Pia unaweza ukatembelea huko ukajifunza mafundisho. Jina Bwana libarikiwe. Kwa waimbaji pia, ili uweze kuongeza kitu, ninaamini penda kujitazama jinsi unavyofanya. Jina Bwana libarikiwe. Hautaishia hapa, bali utasonga mbele. Leo si siku ya kawaida, ni siku ya kumbukumbu. Tukio ambalo lilibadilisha historia ya mwanadamu. Ni siku ambayo upendo wa kweli haukusimuliwa kwa maneno, bali ulioneshwa kwa vitendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako Passover. Kwa mgeni wa hilo neno linamaanisha sikukuu ya mikate. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani ndio tunaizungumzia hii leo? Kusudi la Mungu ni kumpenda mwanadamu. Hakujali mwanadamu hana mapungufu Bila kujali mwanadamu ana uzito gani, bila kujali mwanadamu ameitwa kwa njia ipi, ila ni kumpenda tu, ni kukupenda jinsi ulivyo, ni kukupenda jinsi ulivyo. Jina Bwana libarikiwe, jina Bwana liinuliwe. Jiulize siku ya leo, kama mtu angekufa kwa ajili yako leo, ungejua thamani yako ni kubwa kiasi gani? Jina Bwana libarikiwe sana. Kama Kristo Yesu tunayezungumzia leo asingekufa kwa ajili yako, thamani yako ingejulikana kwa ukubwa gani? Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya. Nikizungumza na wewe najua ya kwamba, amini ya kwamba Yesu aliyekufa, Yesu aliyekuokoa, Yesu aliyekubadilisha anatambua thamani yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kuzungumza na mtu atakayenielewa. Wengi wetu tunaishi maisha ya kujiona hatufai, hatupendwi, hatuna maana. Tunatafuta upendo katika vitu au watu, sehemu ambazo hazitupi majibu sahihi. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajiona ya kwamba wewe si lolote, umeumizwa na hisia, wewe si chochote duniani. Hapo unaanza kusema sijui nililetwa kufanya nini, nina maana gani? Leo ni siku yako. Jina Bwana libarikiwe. Mungu ni wetu sote, hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili yule anayemwamini asiweze kufanya nini? Asipotee. Ndio, ninaamini katika upendo wa Kristo, hata sasa tumekutana. Ninaamini katika upendo wa Kristo, hata sasa tunamwimbia, hata sasa tunamtukuza, hata sasa tunamuinua. Ni furaha iliyoje hata Mungu kutupigania. Tuna shauku kiasi gani kuona miujiza na neema za Mungu zikishangiliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Msalaba ni ushahidi wa upendo wa kweli. Msalaba ni ushahidi wa upendo wa kweli. Ninaanza na namba 1. Tutazungumza kitabu cha Yohana 3:16. Nikianza na namba 1. Msalaba ni ushahidi wa upendo wa kweli. Nataka msomaji aliye makini hatasoma kitabu hicho. Ndiyo nimekisema na wewe umekuwa ukikisikia. Jina Bwana barikiwe. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila aliyemwamini asiweze kupotea. Sema, kwa maana jinsi hii Mungu alinipenda. Mungu alinipenda. Ninajua duniani nitaishi. Kama Mungu alikupenda wewe, amini utakuwa mtu wa kawaida kuanzia sasa. Kama Mungu alikupenda, jua ya kwamba hutateseka na matatizo, hutateswa na uharibifu wa dunia hii. Jina Bwana barikiwe. Kwa maana anateseka na wachawi usiku, kwa maana anateswa na roho za kikabila, kwa maana anateswa na roho za kiulimwengu zinamsumbua. Kwa maana jinsi hii huko upendo juu yako leo, huko upendo juu ya watoto wako, huko upendo juu ya ndoa yako, huko upendo juu ya faraja unaitafuta kwa kipindi kirefu. Jina Bwana libarikiwe. Siku moja alitolewa, unaambiwa akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila awezaye kuamini asipotee, Usifanikiwe ukaseme basi ni sehemu yangu ya kutokufanikiwa. Ukateseka ukasema basi ni sehemu yangu ya kuteseka. No. Kwa maana jinsi hii yule Mungu aliyemtoa mwanawe wa pekee, jina Bwana libarikiwe. Tukirudi mwanzo, anasema alikupa umiliki. Baada alipoona mateso ya mwanadamu ni mengi, akamtoa mwanawe wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambaye anapenda kumiliki leo mwambie Bwana amen. Anayependa kumiliki leo mwambie Bwana amen. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapozungumza na wewe ninajua kwamba Roho Mungu tengeneza, Roho Mungu badilisha, Roho Mungu rejesha, Roho Mungu tengeneza, upanda mbegu njema, upanda mbegu safi. Amini ya kwamba yuko Mungu aliyetolewa kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kusudi upate kuokolewa juu ya matatizo, upate kuokolewa juu ya mitego ya giza, upate kuokolewa juu ya vifungo vya kiukoo. Mizimu ya kiukoo isikutese, roho za laana zisikutese. Yuko mwana alitolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kusudi lake Mungu si wewe upotee. Kusudi lake Mungu si wewe unyanyaswe duniani. Mungu hakusema tu nakupenda, bali alithibitisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu hakusema anakupenda, alithibitisha kupitia nini? Mwanawe wa pekee. Jina la Bwana libarikiwe. Ili yule anayeamini asiweze kupotea, ili yule anayeamini asiweze kuharibika. Duniani tunapita, wengi wao tuliwapenda walikuwa wazuri, walipita. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu anasema kwa ajili ya wao walipita, hata wewe utapita, lakini ulishakombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishakombolewa, maisha yako yalishabadilishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa kweli hauishii kwenye maneno. Upendo wa kweli kuna gharama, na Mungu alilipa gharama hiyo kwa kumtoa mwanawe wa pekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa upendo wa kweli hauishii kwenye maneno. Upendo wa kweli ni gharama, na Mungu aliugharamia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu aliugharamia. Ina maana hakuna mtu asiye na thamani? Hakuna. Kwa sababu iko thamani, kwa sababu yuko mtu aliyeleta thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo unaimba, unamtukuza Mungu, unamsifu yeye jana hata leo, ila yuko mtu ambaye aligharamia kukufanya msifu. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapoizungumzia Pasaka, wengi wao wakawa wanaamini kwamba ni siku ambayo ipo ipo tu. Pasaka ni siku ya pekee sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakumbuka lile tukio ambalo miaka mingi lilishatokea. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani nataka nizungumze mtu anielewe? Kama kitu hakina thamani, hakuna anayetoa sadaka kwa ajili yake. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini Mungu alitoa sadaka kwa ajili yako, kwa ajili yetu, kwa sababu aliona thamani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Nazungumza na wewe ya kwamba wako watu leo ambao wamekuwa wakitafuta thamani kwa kwenda kwa waganga na kushiriki kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wamekuwa wakitafuta uzuri wa maumbile yao, wengine wakienda hata kusafiri kwenda kuongeza shepo ili kuongeza thamani. Tambua leo hii, kama Kristo hakuona thamani yako, Angewezaje kufariki kwa ajili yako? Jina Bwana libarikiwe. Angewezaje kufariki kwa ajili yako? Angewezaje kuteswa? Angewezaje? Jibu ni no. Kwa kuwa una thamani mbele za Mungu, una thamani duniani. Ndio maana Yesu alisema haitetelestai. Tunaweza tukasema kwa pamoja, tetelestai, tetelestai. Hiyo ni neno la Kiebrania linamaanisha imekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Imekwisha. Hata kwako tukizungumza leo, Yesu alimaliza, thamani hakupatia. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna thamani leo hii unafanya nini? Kama hauna thamani kwa nini uko hai? Jiulize. Kama hauna thamani ni kwa nini unavaa na unapendeza? Jiulize. Amini ya kwamba yuko ambaye alitengeneza thamani. Ninajua ni maneno ambayo yanatafakarisha sana. Kila Mungu aliyelibeba kusudi lako leo anaamini ya kwamba kila jambo kalipo wakati. Kila jambo kalipo wakati. Usitafute thamani kwa wanadamu. Usitafute thamani kwa waganga. Usitafute thamani kwa kuzindika mazindiko. Usitafute thamani kwa kuketi barazani kwa wenye mizaa. Usitafute thamani kwa kuketi pamoja na wajumbe wa serikali za mitaa. Bwana Yesu asifiwe. Usitafute thamani kwa kukaa na mabaraza ya viongozi wakubwa. Usitafute thamani ya kulilia sauti ya watu wanakupuuza. Usitafute thamani. Kila jua ya kwamba Yesu aliweka nini? Thamani. Yuko Kristo ambaye alikufanya wewe ni wa thamani. Yuko Kristo ambaye alifanya wewe ni wa pekee zaidi. Sijaona. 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 Ila yuko Mungu aliyekufanya wewe ni wa thamani. Sema mimi ni wa thamani. Sema mimi ni wa thamani. Deni la dhambi lililipwa. Sema deni la dhambi lililipwa. Unafahamiwa ilipofika saa 6 mchana, pazia la hekalu likapasuka. Hata akasema Eloi, Eloi, lama sabachthani. Kwa nini alimaanisha hivyo? Kwa sababu Mungu alikuwa akizungumza halisia na uthibitisho toka mbinguni uliinuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa giza nene likatanda. Yote haya ni aina tu ya kuthibitisha thamani juu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wa thamani, ndio maana unamtumikia Mungu leo. Ni wa thamani, ndio maana unamtolea Mungu sadaka nzuri. Ni wa thamani, ndio maana unalia mbele za Mungu. Ni wa thamani, ndio maana unaketi na wenye hekima. Wewe ni wa thamani. Jina la Bwana libarikiwe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu siku zote utazisikia kelele tu za wanadamu zikikuumiza masikio, zikikutesa, ila jua ya kwamba wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni wa thamani kwa kuwa Kristo alishafariki kwa ajili yako. Wewe ni wa thamani kwa kuwa Yesu alisema imekwisha msalabani. Wewe ni wa thamani kwa sababu Yesu aliyemaliza yote. Katika usamani huu, siku ya leo, Yesu alipata bahati ya kumwokoa mtu mmoja pale msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipata bahati ya kuonana na mtu mmoja na kumwokoa kwa wakati ule. Hata siku hii ya leo ninasema, yuko mtu amekupuuza leo kuwepo hapa. Yuko mtu amesema kama wewe unajifanya ni mlokole sana, Nionyeshe mafanikio yako yako wapi? Nionyeshe ni jinsi gani unatembea mbele za Mungu. Nionyeshe umebeba maana gani kubwa kwa Mungu. Leo hii ni siku ambayo Kristo aliondoka na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni wewe hii, napenda nisikie kigelegele. Kama ni wewe hii leo, napenda nisikie makofi ya shangwe. Usamani. Nataka nizungumze juu ya namba 2. Nimesema ndo naondoka hivi. Inasema msalaba ni mahali pa uponyaji. Msalaba ni mahali pa uponyaji. Kwa kuwa ni kusudi la Mungu. Ni kusudi la Mungu wewe upate kuponywa. Ni kusudi la Mungu uokolewe. Ni kusudi la Mungu ubadilishiwe maisha ya zamani yakawa mapya. Ni kusudi la Mungu. Leo hii yuko mtu amebadilishiwa maisha hapa. Yuko mtu amebadilishiwa maisha hapa. Yuko yule aliyeitwa masikini leo hii ni mwenye mafanikio. Si tajiri ila na mafanikio. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko mtu ambaye alisema hawezi, leo hii ni mtu anayeweza. Yuko mtu ambaye amesumbuliwa na gonjwa sugu la muda mrefu, leo hii anaondoka akiwa salama. Kwa sababu Kristo Yesu aliondoka na mtu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amini ya kwamba wachawi hawatakutesa tena. Roho za laana zinaachia, roho za mapepo zinaachia, roho za uharibifu zinaachia. Waganga watakuroga, waganga watakuuliza, waganga watakuona wa ajabu, waganga watakuona kama moto, waganga watakuona wewe ni mshale katikati ya msitu mnene. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninaamini ya kwamba aliyekanyaga madhabahu hii siku ya leo hatalogwa tena. Sema amen kama ushindi. Aliyekanyaga juu madhabahu hii si masikini. Aliyekanyaga juu madhabahu hii si wa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Aliyekanyaga juu ya madhabahu hii hatakosa pesa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati uchumi wa nchi unapanda, amini ya kwamba Mungu amekukusudia mema sana wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uchumi wa nchi unavyopanda, Mungu kakukusudia jambo jema wewe. Nataka nikupe kitu siku ya leo. Mungu alikuumba kwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Alivyokuumba aliachilia utawala tangu kuumbwa kwako. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Mungu aliachilia utawala, hatujaweza kuzungumzia wala kutenga kwamba utatawala hivi pekee, ila alizungumzia utawala wa kila kiumbe kilicho duniani, kitambaacho, kitembeacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Utawala huu ulipewa kama mmiliki halisi duniani. Leo hii hata uchumi upande, maisha yawe ya namna gani, lakini bado thamani yako inabaki kuwa thamani. Bado kusudi la Mungu linabaki kuwa kusudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kitu ambacho ulikinunua 500 ukakinunua shilingi 1000, hutashangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutomnung'unikia mtu yoyote, hutokasirikia jambo lolote, bali utamwambia Mungu, uliniumba kwa kusudi, nitalisimamia kusudi. Uliniumba ni wa thamani, nitatembea kuwa wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata Watakwambia maisha yamepanda bei. Wewe waambie hata mimi mwenyewe thamani yangu imepanda bei. Bwana Yesu asifiwe sana. Usianze kujinung'unisha kwa sababu Mungu ni wa thamani. Unapojinung'unisha unamshusha nani thamani? Unamshusha Mungu aliyekupa sifa. Bwana Yesu asifiwe. Jina Bwana libarikiwe. Hongereni sana kwa kufika ibadani, kwa kuwa umeidhinisha nyinyi ni wa thamani. Hata yule ambaye hajafika bado Mungu amempa thamani. Ndio maana alikufa kwa wote. Hakusema nitakufa kwa waliokoka. Kuokoka sana si kwenda mbinguni, hilo ujue. Bwana Yesu asifiwe. Kuhudhuria ibada kila siku sio kwenda mbinguni, hilo ujue. Jina Bwana libarikiwe. Kuimba na kucheza sehemu nzuri si kwenda mbinguni, hilo ujue. Ila juu ya kwamba ulifanyika wa thamani, hata dhambi ziliondolewa. Jina Bwana libarikiwe. Makosa yaliondolewa. Hivyo kama wewe ni wa thamani, ishi kama wa thamani. Yaliyo machafu yaache, maovu yaache. Jina Bwana libarikiwe sana. Kama ulikuwa ni mtu wa waganga, leo acha. Ulikuwa mzinzi wa ibadani, leo acha. Jina Bwana libarikiwe. Kwa kuwa Mungu amekufanya ni wa. Isaya 53:3. Naomba mwenye Biblia aweze kusoma. Yes.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Alizarauliwa na kukataliwa na watu. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwa sipendagi kusoma Biblia tukasoma tu. Napenda kuzungumza point to point. Bwana Yesu asifiwe. Naposema alizarauliwa ni kitendo cha kumnyanyapaa mtu. Amen. Tunataka tuone alizarauliwa Kristo, lakini kuna jambo alikuwa akilitengeneza katika sala. Endelea.
mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hakuhesabiwa kuwa kitu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Yesu alikuwa ni mtu wa huzuni nyingi, Yesu alikuwa ni mtu ambaye tunaweza tukasema leo hii yako mateso tunapitia kiasi kwamba tunajiona sisi hatuwezi chochote, tunajiona sisi sio maana, sio maana duniani, sio maana kwenye maisha yetu, lakini hiko thamani inatengenezwa. Jina Bwana libarikiwe. Hiko thamani inatengenezwa. Alizarauliwa hakujibu, alitukanwa hakujibu, alibezwa hakujibu. Hata kama sura yako leo ukaitwa ni mtu mwenye huzuni sana, ukaitwa ni mtu mwenye majonzi, usiwajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukaitwa ni mtu mwenye mateso makali, familia ya yule haina maendeleo, familia ya huyu ina mateso makali, familia ya huyu amemloga, familia ya huyu sio wasomi. Usiwajibu, kwa sababu kusudi la Mungu liliisha kufanya wewe ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Hatuwezi tukaizungumzia msalaba. Msalaba ni maandalizi, ni process. Jina Bwana libarikiwe. Tunapozungumzia msalaba, siko process hata ulipopatikana nini msalaba. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa yuko mtu aliweza kufariki kwa ajili yako hata juu ya huu msalaba. Naomba endelea.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Hakika akachukua masikitiko,
amejitwika huzuni zetu.
ametutwika huzuni.
Lakini tulimdhani ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
Sema kwa kupiga kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sema nitadharauliwa sana, lakini kwa kupigwa kwake nimepona, nimepona, nimepona. Sio mateso tena, hautanyanyaswa tena, hautaitwa yatima tena, hautadharauliwa tena, maana umepona. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulidharauliwa kwa kipindi kirefu, leo umepona. Walikutesa majirani zako, leo umepona. Kwenye familia yako waliinua vikwazo, sema leo nimepona. Kwenye ukoo wako walikukalia vikao, sema leo nimepona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Uliteswa na jamii, sema leo nimepona. Najua siwezi nikasema sana, ila hata hii maiki inanitesa, natumia nguvu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Iko roho, lakini tutaenda hivyo, tutaelewa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ni wetu sote. Alivyosema nimemaliza, alivyosema imekwisha, alivyosema umepona, hakusema ya kwamba wewe utaomba chumvi kwa jirani. Hakusema ya kwamba wewe jambo la kulipa school fees, ile ada ya shule ya watoto utaenda kuomba kwa mjomba. Hapana, alisema imekwisha kwa sababu alijua amekutosheleza, amekufanya ni wa thamani, amekutengeneza zaidi kwa kutoa chini na kupeleka juu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni kusudi la Mungu hubarikiwe. Ni kusudi la Mungu ubariki wengine. Ni kusudi la Mungu uinuliwe. Ni kusudi la Mungu uinue wengine. Sema amen kama unanielewa. Sizungumzi na mtu ambaye ananitazama kwamba umbile lake ni umbile gani. Nazungumza na mtu aliye tayari kubadilisha kile kitu kilicho ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kusudi la Mungu lilimfanya mama akateseka miezi 9 akiwa amekibeba kiumbe asichokijua ni cha namna gani, ila kimepewa jina mtoto. Kila kinaja kutoka miezi 9 kinaitwa samani, kinabeba usamani wa mama. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maumivu kiasi gani aliweza kuyapitia? Ni dharau kiasi gani aliweza kuzivumilia? Ni masimango mangapi aliweza kuvumilia? Alijutia. Bwana Yesu asifiwe sana. Alihuzunika, lakini bado ndani ya miezi 9 akaongezewa samani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuzungumza na leo hii kwamba yuko Kristo ambaye halimezwa kwa namna yoyote, halibebeshwa mizigo mizito asiyoiweza, halikamatwa, haliumizwa, lakini alikuwa akitengeneza process juu ya msalaba kuleta samani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Samani ni process imetengenezwa. Kama jinsi mama haliwaifanya samani juu ya mwanaye leo hii na kujiongeza yeye samani kuitwa mama. Alivumilia mateso, alivumilia shida, alivumilia majaribu, lakini liko kusudi ambalo Mungu aliachilia juu yake kwamba mateso nenda, majaribu nenda, miiba nenda, magongo vuka, lakini iko thamani iko mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani yako iko mbele. Thamani ya mafanikio yako iko mbele. Usiseme mimi nimesali sana na miaka 10 kwenye wokovu. No. Bado thamani iko kwenye process. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bado kuinuliwa kwako kupo kwenye process. Hujapangiwa kwamba baada ya miaka 10 tutakuonesha thamani yako.
Ila umeambia wewe mtumikie tu, nitakuonesha thamani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Thamani haiko kwenye kuketi sana kanisani kwa utulivu. Thamani haiko kwenye kunyenyekea sana ili mchungaji akuone aseme yule pale ni mtu anayetembea kiunyenyekevu. Thamani iko kwa mtu aliyetulia mbele za Mungu. Thamani iko kwa mtu ambaye anafahamu iko process ilinifanya mimi kuwa wa thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Napozungumzia jambo hili, inawezekana ukawa unielewi. Tunaposema kufika ibadani, kumbuka ya kwamba hiko madhabahu inakuombea na kulilia. Inajua ya kwamba yuko mtu ambaye alishakufanya wewe wa thamani hata ukaiona nini madhabahu. Jina Bwana libarikiwe sana. Hiyo sasa hatuwezi tukawa wanyenyekevu juu ya madhabahu tukamdharau aliyetupa thamani. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuwezi tukamnyanyasa aliyetupa thamani kwa kuiheshimu nini? Madhabahu. Madhabahu itatuona, madhabahu itafurahia, lakini inatakiwa thamani ya upendo wa Yesu, thamani ya upendo wake Mungu mbele zetu, tuifanye madhabahu pia iwe nini? Ya thamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Hivi vitu vinategemeana. Kwa sababu gani? Hauwezi ukawa ni mtu ambaye ni mlokole mlokole tu, huna thamani kiroho, halafu unategemea kwa sababu unafika sana juu madhabahu ukajiona wewe sasa mimi nimeshasali inatosha. No, kuwa wa thamani mbele za Mungu, kuwa wa thamani mbele za madhabahu pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wokovu wako, kulia kwako, kubebeshwa kwako mizigo ya wokovu, iko thamani ndani yako, iko thamani ndani yako. Msalaba si tu mahali pa mateso, ni mahali pa uponyaji. Jina Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sema leo hatujaja kuhuzunika tu, bali tumekuja kuokolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Leo hatujaja kuja kusema Yesu aliteswa basi tulie, bali leo tumekuja kubadilishiwa maisha. Watu wengi wana majeraha yasiyoonekana. Watu wengi wana maumivu yasiyoonekana, lakini Mungu ameyafuta sasa. Jina Bwana libarikiwe. Ameyafuta sasa. Ameyafuta kwa jinsi gani? Majeraha ya moyo, maumivu ya kukataliwa, huzuni ya maisha yaliyovunjika, lakini msalaba unatoa tumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alichukua maumivu yako ili wewe upate amani. Hilo alichukua dhambi zako ili wewe upate msamaha. Alichukua huzuni zako ili wewe uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ninaamini ya kwamba kama Yesu aliyekufa kwa ajili yetu, alibeba mzigo wa dhambi, alibeba mzigo wa maumivu, ili sisi tuwe na amani, ili sisi tuwe salama, ili sisi tumuone kwa shangwe, kwa utukufu, tukimuinua kwa sifa, kwa vinumbi, ya kwamba yeye anaweza, tena yeye ni mshindi, tena yeye anaokoa, tena yeye ni moto. Moto uliowashwa ndani ya Kristo, mkate na damu vilipotengenezwa, ilifanyika kwa process. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Bwana Yesu ainuliwe. Hata kama umjui Mungu, ukweli huu unakuhusu. Msalaba hauchagui watu, unakaribisha wote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Jina Bwana libarikiwe. Msalaba unasema leo hii utaachilia uponyaji kwa yule anayehudhuria ibada siku zote. Kila msalaba umeenda kufanya uponyaji kwa watu wote. Bwana Yesu ainuliwe. Jina Bwana libarikiwe sana. Si nazungumza habari za msalaba, pia nazungumza nguvu ya upendo inayobadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi nikaacha kipointi ya kichwa changu na somo langu kwamba nguvu ya msalaba inayobadilisha maisha ni ipi. Jina Bwana libarikiwe sana. Sikulijua neno la Mungu sana, hata ukasema mimi ninasoma kitabu cha Mwanzo hadi Ufunuo ninakijua chote, kimezungumza hiki, kimezungumza kile. Hapana, kuna samani ilitengenezwa huko upendo ambalo ni tunda lililokuja kumeza vitu vyote ambavyo viko ulimwenguni. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Naenda na kipointi ya tatu inasema msalaba ni wito wa mabadiliko. Nikimalizia na kitabu changu cha tatu, Warumi 5:8. Biblia inasema Mungu aonyesha pendo lake kwetu sisi kwa kuwa Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Bwana Yesu ainuliwe. Nataka nitoe maneno ya ushauri kwa jioni, kwa siku hii ya leo, kwa siku hii, kwamba sisi tuliponywa, sisi tulitayarishwa, pia sisi tulipewa kibali na maandalio. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tulikuwa ni wenye dhambi. Jina Bwana libarikiwe sana. Tunapoizungumzia dhambi, sisi tuliitwa wachafu, sisi tuliitwa ni watu ambao hatuwezi lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tulipopita tulizalaulika, lakini nasema hii ni neema ya ajabu. Mungu hakusubiri ubadilike ndipo akupende. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakusubiri ubadilike ili akuinue. Hakusubiri wewe mtakatifu ndipo akukaribishe. Alikupenda ukiwa hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakusubiri wewe uokoke kwanza, hakusubiri wewe uijue Biblia kwanza, ila alikupenda hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Sema ninapenda na Mungu. Sema ninapendwa na Mungu. Ninapendwa na Mungu hivi nilivyo, hata waseme niko kiasi gani. Sema ninapendwa na Mungu. Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha uharibifu duniani. Acha makosa makosa ya kumkwaza Mungu. Jina Bwana libarikiwe sana. Hatutasema kwamba wewe fulani ni mzinzi, wewe fulani ni mwasherati, ila acha kumkwaza Mungu, kwa kuwa anakupenda hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Mungu kanipa kibali kwa siku. Mungu kanipa kibali kwa saa. Mungu kanipa kibali kwa sekunde. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba wewe ni mfanyabiashara ukasema leo kuanzia asubuhi saa 12 nimeripoti juu ya duka langu sijauza, lakini Mungu analipenda duka lako vile lilivyo. Mungu anakupenda wewe vile ulivyo, ndio maana hakukufanya ulale njaa. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mmoja atajiuliza swali, mbona mtumishi wa Mungu akizungumzia dhambi asemi dhambi fulani? Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Au angalikuwa nabii angeonyesha kwamba mbona wewe nimekuona usiku wa leo ukiwa unafanya kitu fulani. Watu wengi watasema Sasa yeye ni nabii, mbona hajatabiri? Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajua unatafakari juu ya kitu hiki. Nataka nikupe siri ya wokovu. Nataka nikupe siri ya upendo uliobeba thamani yako. Si kukutamkia wewe ya kwamba jana ulizini. Si kukutamkia wewe ya kwamba jana uligombana na mume wako. Si kukutamkia wewe ya kwamba una makosa, umekosana na jirani zako. Bali ni kukutamkia wewe upende ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Ni kukutamkia wewe Mungu akuinue kutoka mauti kuja uzimani. Mungu akuinue kutoka dhambini uje kuwa kwenye haki. Mungu akuinue kutoka kwenye mateso kuwa ni mtu bora. Sio kukutamkia wewe ni mtu mwenye maovu, ni mtu mwenye nia mbaya na watu. Huo si unabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiamini kwa sababu nimekutabiria nimesema kwa nini wewe una makosa sana. Amini ya kwamba nimekwambia njia zako zinastahili kuboreshwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe sana. Nitauliza swali moja. Nikamfuata mtumishi wa Mungu hapa nikamwambia, mtumishi, sasa hivi umekuwa ni mtu mwenye makosa sana. Umekuwa mharibifu, jambazi, hata ueleweke matendo yako. Tayari huyu mtumishi nimemfedhesha. Jina Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu macho yanayomtazama huyu mtumishi yatamtazama kama jambazi, yatamtazama kama mharibifu, yatamtazama kama mtu asiyefaa kabisa kwenye jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niongee kuhusu upendo wa Kristo ulioje. Mtumishi, njia zako mbele za Mungu zinahitaji kubeba uzito sana. Mtumishi, unahitaji kujitoa sana mbele za Mungu ili akuinue zaidi. Hapo je, natengeneza na haribu? Je, wewe utajuaje kwamba huyu mtumishi ni jambazi? Wewe utajuaje kwamba huyu mtumishi ni mzinzi? Kwa sababu thamani yake imeibeba mimi kama ilivyo. Sitatamka wewe mtumishi ni jambazi, bali nitasema mtumishi, Mungu akuinue toka hapa ulipo kuja juu. Mungu akutengenezee njia zako mbaya kuwa njia njema. Wanaomtazama mtumishi watamtazama kuwa ni mtumishi anayestahili kuinuliwa kiroho, anayestahili kuinuliwa kiwokovu wake, imani yake kuongezeka. Hawatamtazama kama jambazi. Usiamini katika kutabiriwa kwamba wewe una makosa. Jina Bwana libarikiwe. Usiamini katika kutabiriwa kwamba wewe ni mwenye dhambi. Amini katika kupokea baraka za kuibadilisha dhambi. Jina Bwana libarikiwe sana. Amini katika kupokea muujiza wenye kutengeneza maisha yako. Amini katika kuboresha future yako. Amini katika wokovu wako. Amini katika thamani yako. Jina Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maliza kwa maneno haya. Hitimisho langu nasema, ndugu yangu, leo umesikia kuhusu upendo wa Mungu, umesikia kuhusu sadaka iliyotolewa kwa ajili yako. Sasa swali ni hili, wewe umeamua nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Umeamua nini? Je, utaendelea kuishi kawaida kwa kujiona hauna thamani, kwa kujiona hufai, kwa kujiona si lolote? Hapana. Mungu amekupa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Hau utaamua kupokea neema na kuanza maisha mapya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mtu mmoja ambaye leo hii Kristo amemwokoa, amemwokoa kwenye mateso, amemwokoa kwenye maumivu, amemwokoa kwenye shida, amemwokoa kwenye majaribu, aondoke na thamani, aondoke na thamani, aondoke na thamani. Kama unahisi kuguswa moyoni, usipuuze. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kristo hakukufa. Hasemi kwamba nimekufa wewe urelax. Anakukumbusha kwamba nimekufa kukufanya wewe ni wa thamani. Nguvu ya upendo wake ibadilishe maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio nguvu ya upendo wa Kristo ikufanye wewe ni mtu wa kutembea na dhambi tu, hapana. Ila nguvu ya upendo wa Kristo ikufanye ni mtu uliyebadilisha njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu ainuliwe. Nazungumza na mtu ya kwamba msalaba ulimaliza, msalaba uliokoa. Ndiyo maana ya Ijumaa Kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ijumaa Kuu ilikuja kuboresha maisha yako, ilikuja kuongeza thamani yako. Pale ilipopungua iongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale ilipodharauliwa pale, ionekane na ubora wa ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nazungumza mtu neno la mwisho kwamba unaposema Ijumaa Kuu kuanzia leo, tambua kwamba kuna kitu kipya kinaongezwa katika mahali palipopunguzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Atuamini katika kusudi kwamba umekuja kwenye Ijumaa Kuu hutaka kuona iwe ni siku ya huzuni sana. Tuseme Yesu alifariki, ni siku ambayo tunakutengenezea wewe maisha mapya, tunakutengenezea wewe neema mpya, tunakutengenezea wewe maana mpya ya jina lako jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina Bwana libarikiwe. Hata wokovu wako ulikuwa ni wokovu wa namna gani, ila leo kama ulikuwa ni namba 1 basi ni namba 2. Kama ulikuwa ni namba 2, namba 3, kwa sababu grade to grade inaendelea kupanda kwa jinsi Mungu alivyoitengeneza thamani. Upendo wa Kristo unavyobadilisha maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nipungue,